Habari za leo, naitwa Dr. Jacqueline Suba, daktari bingwa wa magonjwa ya watoto na afya ya watoto katika hospitali ya rufaa ya Nkinga iliyopo Tabora. Leo nitawaelezea kifupi jinsi ya kufanya pre-referral management ya mtoto mwenye gastroschisis. Ukimzalisha mama mwenye mtoto mwenye gastroschisis, tunaassume kwamba ndio huyu hapa, unatakiwa ufanye zile essential newborn care. Utamfuta, ukishamaliza kumfuta utamweka kwenye radiant warmer. Baada ya hapo utaandaa NGT kutokana na size ya mtoto, utakuwa na sterile gloves, utakuwa na urinary bag, utakuwa na surgical blade, utakuwa na syringe ya 5 cc au ya 10 cc. Baada ya kufanya hivyo utavaa sterile gloves. Utavaa sterile gloves kwa sababu hii procedure ni inafuata sterile procedure. And then ukishavaa sterile gloves, kuna mtu atakaye kusaidia kufungua hii urinary bag ambayo iko hivi. Ukishafungua urinary bag utaikata huku ndo ambako catheter inaingia, utatengeneza U shape, utaikunja katikati. Ukishaikunja katikati utaikata U shape ambao utakata hivi. Tukumbuke hii procedure ni sterile, hakikisha unafuata sterile protocol. Automatic mtakuwa wawili au watatu, mtakuwa mnasaidiana kushika. Baada ya kukata itatokea shape kama hii. Nadhani tunaiona wote. Ukishakata itatokea shape kama hii. Baada ya hapo utachukua utumbo. Huu utumbo usifanye chochote unless kama utakuwa una uchafu, lakini kama huna uchafu meconium, naomba usiweke chochote, uingize kwenye hii urinary bag kwa staili hii. Nadhani mnaona utumbo wangu wote umeingia. Unaangalia kwa upande wa chini, huku umeingia na huku juu wote umeingia. Baada ya hapo tunatengeneza matundu kwa huku juu. Tundu la kwanza kule ambako tulikuwa tuna connect hii urinary bag kwenye kitanda, tunatoboa matundu mawili. Tukishatoboa matundu mawili, unachukua hizi gauze ambazo ziko sterile, unaingiza kwenye hili tundu, unafunga fundo, alafu unaingiza tena nyingine kwenye hili tundu, alafu unafunga fundo. Baada ya kufanya hivyo, unaifungia nyuma ya mtoto kama vile unavyofunga apron, unafunga fundo nyuma. Baada ya hapo utumbo, urinary bag yetu inakuwa secured, haiwezi kudondoka hata kama ukimsafirisha mtoto na utumbo uko ndani ya mtoto. Baada ya hapo unamwekea NGT kutokana na size. Ukishamwekea NGT, then una aspirate kitakachokuwa kinatoka kwenye NGT. Ukimaliza kuaspirate, mwekee cannula, unampa triple therapy, ampicillin, ampiclox, gentamicin na metronidazole. Unampa ampiclox, gentamicin na metronidazole kutokana na uzito wa mtoto. Baada ya kufanya yote hayo, unampa bolus ya 20 ml ya normal saline, 20 ml per kg. Kama mtoto wetu ana kilo 3 unampa 60. Kama mtoto wetu ana kilo 2 unampa 40 normal saline. Ukimaliza unampa mama, anamweka kwenye kangaroo mother care. Then within 1 hour tunamsafirisha mtoto kwenda kituo kinachowekewa silo bag. Kwa mkoa wa Tabora kituo kinachoweka silo bag ni Nkinga Referral Hospital peke yake. Silo bag ni hii hapa. Hii ndio silo bag, imekuja kwenye sterile ambayo iko hivi. Kwa hiyo mtoto akishafika hospitali ya Nkinga, sisi tunachokifanya tunaingiza utumbo ndani ya hii silo bag. Then tunakuwa tuna ushusha taratibu kutokana na gravity mpaka utumbo unaingia ndani wote, and then tunatoa hii silo bag. Mungu awabariki sana.